Karibuni sana kwa siku ya leo kwenye mahubiri ya mchana siku ya leo. Jina langu naitwa John Gitau. Nataka niwakaribishe kwa mahubiri tunayoletewa na wachungaji wetu, our senior pastor Reverend Faris Kimotho. Karibuni sana. God bless you.
Wa leo, jioni ya leo nawakaribisha. Kichwa cha ujumbe wangu nitasoma kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Yasema, let's get rid of everything that hinder us, the sin that easily entangle us. Katika kitabu cha Biblia in the book of Hebrews chapter 12 from verse 1 yasema, therefore since we are surrounded by such a great cloud of witnesses, let us throw off everything that hinder us, the sin that easily entangle us, and let us run the race with perseverance, the race marked out for us. Katika Biblia ya Kiswahili yasema in the same chapter of chapter 12 of Hebrews verse 1 yasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo ya maana, ya kumpendeza na ya ukamilifu. Katika pahali ambapo tumesoma, nataka kuingia kwa kindani ili tupate kujua kile Mungu anataka jioni hii ya leo. Biblia inasema we have to throw everything that hinder us, mambo yote, jambo lote ambao linatuzuilia kumtumikia Mungu. Na yasema tena, yasema extra baggage and get rid of every sin that trap us. Katika kila mzigo, kila dhambi ambao huwa inatushika, dhambi hiyo lazima tuiondoe kwa maisha yetu. Ya pili ni kwamba lay aside every incumbrance, kila jambo ambalo linaweza kuwa la kuzuilia wewe kupata kumtumikia Mungu lazima uliondoe kwa maisha yako. Lay aside every thought and every weight, having put off besetting sin. Lazima kila mmoja upate kuondoa uzito wote. Wale wakimbiaji wote ambao tumewahi kusikia katika duniani, wote huwa wanapata kujiweka katika hali ya kuwa wepesi ipasavyo, ili wanapoenda katika ukimbiaji kuwe kwamba hawataachwa na wale wengine, kwa sababu they have done their practice very well. They have done their weight, they have done away with every weight that they had. Na kwa hivyo wanakimbia, they do their practice every other time, ili wapate kuona ya kwamba hakuna uzito wote walio nao unaoweza kuwazuilia kukimbia mbio iliyowekwa mbele zao. Kwa hivyo you have to put aside every weight and having put off beset every sin. Wapendwa, ningetaka kukuambia kama vile hao wakimbiaji wanaondoa uzito wote, hata nawe katika mbio hii ya kwenda mbinguni, ili tupate kwenda kama vile Mungu amekadiria na kama vile Mungu amekusudia, lazima uondoe dhambi yote ambao huwa inakuzuilia kupata kwenda mbio hii, kupata kumtumikia Mungu kama vile alivyokusudia. Watumishi wa Bwana watatu waliulizana mambo ifuatavyo. Mmoja alisema, he said this: three ministers were out finishing one day. The fish they were baiting. So they began to talk about their most besetting sin. One of them said, I am so ashamed. Akasema, my luggage is just awful, awful. Sometimes I just hope my congregation never learn of it. Akasema hivi, jambo lile ambao niko nao ni kwamba lugha yangu, the language, ama lugha, matamshi yake yalikuwa maovu hivi kwamba anapokumbuka kwamba yeye ni mchungaji, yeye ana kundi ambalo analinda, anajiuliza washirika wake wakijua ya kwamba vile lugha yake ni mbaya, wanaweza kuwa waseme huyu siye yule mchungaji ambao twamjua. Wa pili naye akasema, I just cannot seem to get rid Rid of my mind of immoral thought. If my congregation knows what I think about much of my time, they would get me fired. Ya kwamba ya pili naye akasema, if my people, kama watu wangu wale ambao ninaongoza, my congregation, wanaweza jua mawazo yangu, vile mimi mawazo yangu is so immoral. Mimi mawazo yangu is so immoral kwamba wakati mwingi natumia kufikiria mchafuko. Wangepata kuniona ya kwamba I am fired. Wangetaka kuona ya kwamba si mimi si mchungaji wao. Watatu naye akasema, my most besetting sin is gossip, and just cannot wait to tell somebody what I have heard today. Ya kwamba watatu naye akasema, wazo langu nao maongeo yangu nasikizanga mchafuko wote, masikizanga every type of gossip. Gossip ni ile maongeo ambao haina misingi. There are rumors ambayo imesikika ya mtu ambaye wasambaza. Naye mchungaji akasema, kama watu wangu wanaweza jua ya kwamba mimi I am a gossiper, na mimi huwa nasikiza watu wanaponiletea mambo, watu wale wangu hawangepata kujiunganisha nami, wangenikataa nikiwa mchungaji wao. Na kwa hivyo ni vyema upate kujiuliza lugha yako iko namna gani, na ujiulize lugha yako iko namna gani. Ya pili, ujiulize katika hali ya mawazo yako ni nini huwa kinakuwa katika mawazo yako. Ya tatu, ujiulize watu wanapoongea masengenyo, wanapoongea gossip, unahusika ama hauhusiki? Kwa hivyo you have to check on the three areas. Yasema hivi, some of us are caught by entangling sin so much the same way we cannot seem to turn loose from the forbidden fruit. Yale mambo ambayo Mungu amepata kutuonya tusifanye, yale mambo ambayo Mungu ametuambia tusifanye, tunajikuta hayo mambo ndio tunapata kukimbia tuyafanye. Haya mambo ndio imetufunga tusije tukamtumikia Mungu. Yasema hivi, katika njia ya kutoka katika maeneo ya kufungwa, kwa ajili tumezungukwa na kundi la watu ambao wanatutazama, tukisema sisi ni Wakristiano waamini, kwamba kuna watu wengi wanaotutazama, na kwa sababu watutazama ili wapate kuona kwamba tunafuata Mungu aishie. Hapa yasema kuna mambo mawili ya muhimu ambao nataka kukufundisha, yale ambao itakutoa katika njia ya njia na mawazo machafu, njia ambao itakufanya ufuate njia inayostahili. You walk in the way that is righteous. Ya kwanza ni kwamba confess our sins to God and receive his forgiveness. Ya kwamba you have to confess your sins, upate kutubu dhambi yako. Usiseme ya kwamba umeokoka na uachie hapo, kwa sababu kuna mambo imekufunga. Pengine wasengenya kama yule mchungaji, pengine mawazo yako ni machafu kama yule mchungaji, pengine wewe pale lugha yako ni chafu. Wakati hauko pamoja na waumini wengine, ukiwa kando waongea mchafuko, ukiwa kando unajikuta unaingiana na watu ambao wanaongea masengenyo. Na ili utoke hapo, lazima jambo la kwanza, you have to confess that sin that easily entangles you. Hiyo dhambi ambao inakupata kukuchukua kwa urahisi, lazima you confess it before God. Ya pili, hapa yasema in the book of John, ninanukuu katika kitabu cha 1 John chapter 9, hapo inasema if we confess our sins, he God is faithful and just and will forgive our sins and purify us from all unrighteousness. Ya kwamba tukikiri kwa mdomo wetu, yeye Mungu dhambi zetu kwa mdomo yetu, yeye Mungu ni mwaminifu na yeye ni wa kweli, atatusamehe dhambi zetu. Kwa hivyo ni is a matter is confirmed in the word of God in 1 John chapter 1 verse 9, ya kwamba if you confess your sins, yeye ni mwaminifu ya kwamba atakusamehe dhambi zako, ya kwamba kile kinastahili ili apate kukurejesha, God may restore you, lazima uconfess your sins ambao unafanya katika siri, katika mawazo yako, katika kuongea kwako, katika vitendo vyako. Lazima hiyo dhambi you confess before God. Ya pili, confession have three areas. Confession have three areas. One, acknowledge our guilt to God. Denial of our sinfulness make it impossible for God to forgive us. Katika hali if, wakati umeenda pale, you have to acknowledge of our guilt. Ya lazima upate kuelewa ile hali ya kuwa hauko sawa, uielewe, you acknowledge it before God. Na ya pili, denial of our sin make it impossible. Ile hali ya kutokubali kwamba sisi tumetenda dhambi inazuilia Mungu ya kwamba asitusamehe. Lazima ujione haustahili kwamba Mungu yeye ndiye mtakatifu. He is the only perfect God, ya kwamba alimtuma mwanao wa pekee akiwa perfect na damu yake ina uwezo wa kukutakasa. Kwa hivyo mwenzangu msikizaji, pahali unaposikiza, elewa kwamba lazima you have to have in your heart ya kwamba uelewe ya kwamba it's impossible Mungu akusamehe dhambi kama wewe haujaikubali kwamba umetenda hiyo dhambi na kujikubali kwamba wewe ni mwenye dhambi. For God forgives our sins through acknowledging of our guilt as part of repentance. We have to acknowledge our guilt as part of repentance. Ya pili, it is yasema katika kitabu cha Second Corinthians chapter 7 verse 8 to 11. Not because you are sorry, but because you are sorrowful, your soul led you to repentance. Ya kwamba ile hali Mungu aliweka hali ya huzuni katika maisha, katika hali akaweka hali ya huzuni. Lazima uwe Mungu alikuweka hali ya huzuni ulipotenda dhambi, Bwana akaweka hali ya huzuni. Ukubali kwamba hiyo huzuni ya kupeleka pahali ambapo utatubu. Mungu akaweka hali kama vile tunavyojiona. Hali hii imekuja katika the whole world, Kenya ikiwemo, Afrika ikiwemo, Nairobi ikiwemo, ya kwamba kipindi hiki kimetokea ili kila mmoja apate kujirudia, apate kujichunguza, aone pahali ambapo amepata kutengana na Bwana, ili apate kwenda atubu mbele zake Bwana, naye Mungu kwa sababu ni mwenye, mwenye haki atapata kumsamehe. Hali hii ambayo imekuja inatuonyesha kwamba hakuna makanisa ambayo tunahudhuria, biashara haziendelei vile kama kawaida, na hata watu ambao ni system ya government haifanyi vile flow ya kazi kama vile wangetamani. I want to challenge us ya kwamba is a season tupate kujirudia, upate kujirudia, uende pahali kando uliitie jina la Bwana ya kwamba ameleta hali hii, ikiwa ni hali ya kuhuzuni, hali ambayo hauielewi, ili ulijirudie kama vile Biblia inavyosema in 2 Corinthians chapter 7 verse 8 to 11, ya kwamba it's a time to repent before God. Ni wakati wa kutubu mbele zake Bwana, naye Mungu apate kutukumbuka, aturejeshe kwa njia zake, tupate kumtumikia. Biblia inaendelea kusema, Paul anasema katika kitabu cha Romans chapter 1, chapter 6 from verse 1 to 11, yasema, what shall we say then? Shall we go on sinning so that the grace may increase? By no means. We died to sins. How can we live in it any longer? Ya kwamba tutaendelea kutenda dhambi. Biblia inasema la hasha, hatustahili kutenda dhambi. Shall we continue in sin so that the grace of God may increase?
So that the grace of God may abound. Ya kwamba hatustahili kuendelea kutenda dhambi, twastahili kufika dhambi zetu zifike kikomo, zifike mwisho, kwa sababu wale ambao wamekufa, wameoshwa dhambi zao, wamekufa katika dhambi. Haistahili mtu ambaye amekufa dhambi tena aone tena akitembea ate ako hai. Anastahili awe amekufa kwa dhambi. Yasema kuendelea, inasema, do you not know that all of us who were baptized in Christ, just we were baptized in his death, we were therefore buried with him through baptism. If you have been united with him, this is his death, we will certainly also be united with him in his resurrection. Kama kwamba vile tulivyobatizwa tukapata kufa kwa dhambi na tukapata kufufuka, hivyo ndivyo hata wakati ule ya kwamba tulikufa tulipookoka, ya kwamba tukakufa kwa dhambi, na wakati wa Yesu wa kurudi tutapata kufufuka, tutapata kufufuka pamoja naye. Kipindi hiki chote, wakati huu wote hapa duniani, kama Yesu tarubeta haijapigwa, haustahili uonekane umefufuka katika kutoka kwa dhambi. Wastahili kuwa umekufa kwa dhambi. Wanaosema dhambi haustahili kufanya kama wao. Wanapofikiria katika mambo ya dhambi haustahili kukaa kama wao. Wanapotembea katika njia za anasa haustahili kukaa kama wao. Wastahili ukae kulingana na mapenzi ya Jehova. Yasema, nikimalizia sasa, let sin reign, therefore do not let sin reign in your mortal body, so that you may obey, so that you obey its evil desire. Usiruhusu dhambi ama maisha ya uovu itawale mwili wako, kwa sababu utakuwa umeruhusu the desires of the body ama the desires of the body ama mapenzi ya mwili itawale kwa maisha yako. Kwa hivyo haustahili kukaa kwa dhambi. Yasema ukae kwa dhambi. Yasema, do not offer the parts of your body to sin as an instrument of wickedness. Usipeane sehemu za mwili wako zifanye dhambi kama njia ama kama an instrument of wickedness, but rather offer yourself to God. Jitoe kwa Bwana mpendwa. Biblia inamaliza inasema hivi, dead body do not respond to temptation or sinful desire of the flesh. Do they? So you must die to temptation, desires of the flesh. We must daily die to sin. Live for Christ. Kila wakati, kila siku lazima ufe kwa dhambi, na kila wakati na kila siku lazima ukae ukiwa chonjo na umejisikia ndani ya Kristo. Umpendeze Bwana kwa njia zako, kwa maongeo yako, kwa mafikirio yako. Lazima mpendwa umpendeze Bwana. Kipindi hiki hebu upate kujirudia kwa ajili ndiposa Mungu ametupeleka pahali ambapo ni pahali pa mavicho, ya kwamba hakuna mtu aliye kanisani, hakuna makanisa inaendelea, hakuna kazi zinaendelea, ili kila mmoja apate kujirudia, aende pahali pa kando uliitie jina la Bwana. Mungu akubariki na wakaribisha nyote katika Apostolic Faith Church Dandora. Mungu awe nanyi, awapatie neema yake.
Mpendwa msikilizaji, natumai umebarikiwa na ujumbe wa leo kupitia mtumishi wa Bwana Reverend Pharis Kimotho. Unaweza kutupata kwa njia ya Facebook, uende katika Apostolic Faith Church Dandora. Pia katika mitandao ya YouTube utaenda usearch Apostolic Faith Church Dandora na utatupata pale kwa mtandao wa YouTube. Kwa niaba ya Apostolic Faith Church Dandora, kama ungetaka kutoa matoleo yoyote, kulipa fungu la kumi, sadaka ya upendo na matoleo mengine yoyote yale, unaweza tumia Njia ya M-Pesa, enda kwa M-Pesa menu, bonyesha kwa lipa na M-Pesa, chagua Paybill, weka business number 763766, alafu utaweka account number 229200, alafu utaweka pesa ambazo unataka kutuma, utaweka pin yako sasa, alafu utatuma pesa zako. Utapokea confirmation umelipa, italeta Apostolic Faith Church Dandora. Bwana akubariki na Bwana awe nawe. Asanteni.